Jinsi nilivyoishi nipata shida sana, kwa usumbufu mkubwa sana, kulingana na kukosa hifadhi ya vyombo vya kunisaidia kama wanga wa taa, kwa shida kubwa, kwa kuhangaika sana, kwa mateso makubwa. Lakini nikawa nabangaiza hivyo mara kibatari, nikabahatika nikapata sola taa, lakini sola taa kwa shida kubwa. Mvua kama vile wingu limefika, basi hata nguvu ya kuingiza kwenye sola taa inakuwa ni shida. Basi kula kwangu ilikuwa ni shida sana, kwa umeme inakuwa yani haupatikaniki kwa kweli. Labda kwa uangalifu wa kuanzia leo siku ya Jumamosi, kwa wataalamu hao waliofikisha hivi vyombo vya sola, labda kuanzia leo, labda ndio naona kwamba dhiki shida hiyo watakuwa wamenitoa. Kwa hiyo nitakuwa nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali hiyo. Alafu hali ya mwanga nimeona ni hali ni nzuri sana, kwa kuwa kwa kulingania kwa mchana uje kwenye giza itakuwa sawa na mchana kama vile mchana huu tulionao hivi, kwa ndani giza itakuwa imeondoka.
Hali ya mwanga umeionaje?
Kwa kweli sina zaidi ya hilo. Mwenyezi Mungu awasaidie, awabarikieni kwa hayo mlioyatenda.
The voice of the less, the voice of the less, privilege, privilege. Msaada wako muhimu sana, shukrani nitatoa kweli kweli, oh, oh.
Ukiingia sebuleni ndio hapo hapo, chumbani hamna kuangalia mwanga.
Sasa umepata sola ambayo inaweza ikamulika vyumba vyote na nje ukapata mwanga. Unasemaje kuhusu hiyo?
Mulibeja mobejaga kunenhela mwanga giti nayubona hanze na mugati, kuchumba nalibona, sebule nalibona, mwabeja sana, mwabeja gete.
Unaweza kutuambia umetumia shilingi ngapi kupata hiyo sola?
Kwa kweli hapo sijatoa hela,
Ah, zungumza vizuri.
sijatoa hela yoyote ile.
Unawaambiaje sasa waliokuletea?
Nawashukuru tu, asanteni.
Sauti ya wanyonge, nitetee. Sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less, privilege, privilege.
Shauri Mikael. Tulikuwa tunatumia tochi hizi za madukani, betri, yani betri hizi za madukani tunaunganisha, alafu unaweka waya, nakuwa tunawasha.
Betri mnakuwa mnaitumia kwa muda gani?
Kwa muda wa mwezi mmoja au miwili, kwa matumizi ya kutokuwa unawasha mchana, ulikuwa unawasha usiku tu.
Na mnanunua bei gani kila betri?
Kila betri nanunua 500 500.
Mnatumia?
Ni tofauti mbali, maana ule ulikuwa na mwanga mdogo, huu unaona una mwanga mkubwa.
Na unadhani tochi hiyo taa mliokuwa
Ilikuwa haitoshelezi ni tu.
Elezea.
Hizi ziko sebuleni, ipo chumbani, ipo na nje ipo.
Mwanga wake?
Mwanga wake ni mkubwa. Ambia na washukuru kwa kuniwekea sola, hata mimi nimepata mwanga mzuri hapa nyumbani. Nawashukuru sana.
Una changamoto nyingine inayokutatiza hapa nyumbani ambayo ungependa kusema?
Changamoto ninayo, maana pa kulala ni shida, alafu godoro lenyewe nimeishiwa na kitanda.
Naishi na watu wangapi hapa nyumbani?
Hapa nyumbani naishi na watoto wanne. Kuna wajukuu na watoto wangu wawili wa vijana.
Nani?
Sofia Mareremba.
Ehe. Leo umeletewa sola. Una lipi la kusema?
Nene nafurahia gano kutwenhela mwanga, tofurahia tololaga mugiti.
Ng'wabejaga sana. Pyabose bapandike nabo nalībalombela gītī ūmo nabegegejiagwa nene.
Sauti ya wanyonge, nitetee. Sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less, privilege,
Masatu. Ase mimi najisikia bora sana, najisikia vizuri sana kwa tukio kama leo niliyolikuta au niliyolipata leo. Nashukuru sana tena, nashukuru sana viongozi wetu, na ninaomba sana, naomba sana Mungu awasaidie na Mungu atulinde sana, kwa sababu hatukutegemea kwamba tunaweza tukapata bahati kama leo, lakini yani ni kama mvua imekuja, na tunashukuru sana sana sana. Ingawa hata mimi na nyasi, lakini nilikuwa sitegemei kwamba naweza kupata kama kitu kama hiki, lakini kwa kutujali na kwa kutupenda viongozi wetu, nashukuru, nashukuru sana. Diwani wetu, nashukuru sana. Mwenyekiti wetu wa kitongoji kwa kutuongoza wewe, kwamba wamewaongoza sana hawa kuwaleta kama paka hapa. Nashukuru sana, tunashukuru sana. Mungu asante. Na leo ni siku ya Jumapili, nafikiri imani zenu zitakwenda juu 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 zaidi. Asante sana jamani.
Kabla mlikuwa mnatumia nini inapofika usiku?
Nakwambia tulikuwa tunatumia tochi. Alafu tochi zikiharibika, leo ni kununua leo tochi, kesho imeharibika. Mikaa sasa ndani ya nyumba tunaweka visiki. Au biriti. Sasa hivi ndio biriti hapa ya ile nani? Ya ile nani? Ya Kichina. Na sasa mimi nikiondoka sasa hiyo tunaenda chumbani, mama vipi? Tunaanza kuulizana. Sasa tufanye na tochi tumenunua imei. Na pilika pilika watoto hapo na waona wanangu hapo. Huyu akichukua huyu anadondosha imeharibika. Sasa tunashukuru sana jamani. Tutapumzika na hela yetu itakuwa labda tutanunua hata kaandazi watu tunakula. Tunashukuru sana.
Unaweza kutuambia
Pesa ni moja leo imeharibika unanunua. Kesho unanunua kwa mwezi. Ijafika laki jamani. Tunashukuru sana. Laki yetu itakuwa imepungua. Tena muda tena haitutapata tena hiyo hela. Nashukuru sana.
Jitambulishe majina yote mawili.
Mimi naitwa Tabu Nyamusemela.
Tuambie unasemaje baada ya
Mimi nashukuru sana viongozi wetu, namshukuru diwani wetu Mickness Mahela kwa jitihada aliyoifanya hii, na kuombea Mungu akubariki sana kwa kazi unayoifanya. Akubariki tena sana kwa mapenzi mazuri, uendelee na hii shughuli vizuri. Nawashukuru sana mwenyekiti wa kiongozi wa kitongoji, Mungu akusaidie sana kwa hii baraka ulionayo ya kutujali sisi watu kama ambao hatuna uwezo. Nawabariki sana, Mungu awasaidie vizuri kwa kazi mlioifanya.
Kuna hawa waliotoa sasa hii kuletea mpaka nyumbani, unawaambia nini?
Nawashukuru sana, waendelee na kazi vizuri. Mungu awabariki sana kwa kazi walioifanya ni nzuri, kwa kutukumbuka sisi tusiokuwa na uwezo.
Unaweza kutuambia shida uliyokuwa unaipata usiku?
Shida ambazo nilikuwa nazipata ni nyingi tu, mara nilale giza, mara nifanyeje. Ikifika jioni kipindi cha muda wa saa 1 ni giza tupo ndani ya nyumba, sina tochi wala sina nini. Tunaanza kuhangaika ndani ya nani ya nyumba. Fuateni nani betri, fuata nini, basi ndivyo hivyo tu. Lakini nawabariki sana kwa kazi mlioifanya leo viongozi wetu, kwa kazi zenu njema.
Katika mazingira hatarishi, maombi yao, maombi yao, majibu mema yanapendeza. Nitetee.
Mwanga wa usiku nilikuwa nasumbuka sana kwa sababu nilikuwa natumia simu, kwa sababu tochi za Wachina ukinunua tu siku moja tu na imeshaharibika. Ikabidi tu niwe natumia simu, mwanga wa simu. Ni kuchaji simu ni shilingi 200, ila nilikuwa natumia gharama nyingi kuchaji simu. Nashukuru sana kwa kupata hii sola kwa sababu sasa hivi mwanga umekuwa wa uhakika. Nashukuru sana kwa wafadhili kwa kutukumbuka Kwenye nyumba za nyasi. Nashukuru sana.
Ongeza sauti.
Naitwa Sofia Stefano Masalu. Kwa kweli nilikuwa na shida, taa nilikuwa sina, nilikuwa natumia nani simu. Nilikuwa naenda kuchaji kwa mwezi mara tatu. Nilikuwa natumia hiyo. Kwa leo kwa kweli nashukuru Mungu nimepata mwanga.
Una watoto wangapi wanaosoma?
Wapo wawili.
Walikuwa nafanyaje sasa wakati wa usiku kujisomea?
Walikuwa wajisomei, wajisomea mchana.
Unawaambiaje wafadhili waliotoa msaada wa sola?
Baba wa Mwenyezi Mungu, Mungu awabariki na wazidishie nani baraka.
Furahi.
Nimefurahi, nimefurahi sana.
Ikiwa ni katika wilaya hii ya Busega. Niwashukuru sana Desk and Chair Foundation. Tumekuwa tunafanya nao kazi kwa muda mrefu, tumefanya nao kazi kama vile kukarabati visima, kusaidia huduma za kijamii, kuna walemavu waliweza kusaidia katika siku ya fimbo nyeupe. Pia tumesaidizana katika masuala ya kiafya, lakini leo hii wamefika na msaada wa sola katika nyumba ambazo walengwa wanahitaji msaada huo. Tuna imani kabisa umeme wetu hauwezi kufikia maeneo yote, lakini Desk and Chair Foundation wameliona hili na wameweza kutufikia katika wilaya yetu. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Busega niseme asanteni sana Desk and Chair Foundation. Pale mlipogusa, Mwenyezi Mungu aendelee kuwagusa tena, na imani huu ni mwanzo. Natarajia makubwa zaidi kuyafanya kupitia Desk and Chair Foundation. Tunatarajia katika hili zoezi tuliloanza nalo, na imani litakuwa zoezi endelevu, tutawafikia nyumba nyingi na watu wengi tutawafikia kwa ajili ya kuwapatia msaada huu. Mbarikiwe sana, niendelee kuwakaribisha sana katika wilaya yetu ya Busega na ndani ya kata ya Nyashimo. Ndiyo, katika awamu hii ya kwanza kwa wilaya ya Busega na kata ya Nyashimo tunaanza na miji minne, lakini tuna imani kabisa na tuna hakika walengwa ni wengi sana. Kuna maeneo ambayo hatujayafikia. Ikitokea Mungu akiwajalia, basi tujaribu kuyafikia maeneo. Kwa mfano katika kijiji cha Mwagulanja, vitongoji vya Isuka ni vitongoji ambavyo viko pembezoni sana mwa wilaya ya Busega na vina uhitaji mkubwa. Kwa na imani takriban tukipata zaidi ya hiki leo tulichokipata, twaweza kuwafikia angalau baadhi ya Watanzania wana Busega ambao wanahitaji huduma ya umeme.
Sauti ya wanyonge, nitetee. Sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less, privilege, privilege.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.